Tufungue vitabu vyetu, tuimbe wimbo wetu mkuu namba 161. 161 Kiswahili. Ndio wimbo wetu mkuu.
Our Bible reading is from the book of Luke. Luke chapter 17, verses 32. Luke, the 17th chapter, verses 32. I'll read in English, then I'll read in the local language. Remember Lot's wife. Mkumbukeni mkewe Lutu. Whilst we are standing, let us pray. Our kind and gracious loving Father, we want to thank you because you are Creator God, giver of life, and sustainer of that life. We thank you because it is in you that we move and live and have our being. Apart from you, we cease to exist. And so, Lord, we want to worship you. We praise you. We exalt you. We uplift your name because you are worthy to be praised. We thank you for the gift of life, that we can come in this manner to worship with you as we fellowship with one another. And so, Lord, we just want to pause and allow the Holy Spirit to take full control. So, Lord, we come with open hearts as we sing praises, as we As we will learn from your word, Lord, we pray that you will indeed bless us today. And so, Father, we have come with diverse difficulties and challenges. We have come, knowing that there is nowhere we can go to but to God. There is nowhere we can turn to but to the Lord. So, Lord, I pray, whatever our challenging moments this moment, oh Father, we know you have the best interest of our lives. Come, Holy Spirit, and tabernacle with us. May we truly know that the Lord has been here, and that when we shall leave this place, we'll say it was good we were in the house of the Lord.
Amen.
So, Father, I commit all those that have come to listen to your voice today. That, Lord, you will restore, you will replenish, you will revive, you will transform, and that, Lord, may it be yet another new beginning with you. That henceforth, Lord, leaving this place, we will walk in the pathway of duty and righteousness. Come, Holy Spirit, and take full control. I want to uplift your manservant as he will be speaking to us. May we listen to your voice, Lord. I pray, Lord, that you will touch him, that, Lord, as he speaks, you anoint his lips, and that, Lord, the word that will come forth from his mouth will truly come from your throne. So, Lord, we uplift him this moment, and we are so thankful because your word does not turn void, but where your voice is, there is peace, there is transformation, there is changed lives. And so, Father, may you speak to us more than ever before. We expect to be blessed. Those that are sick amongst us, you have promised healing, Lord. You are the balm in Gilead. You are the great physician. Lord, reach out in mercy. Those that have come with worries, with fears, financial difficulties, whatever it is, Lord, we want to lay it at the feet of Jesus. And so, Lord, may you come and touch each one of us. Lord, I commit these meetings that we are beginning tonight. Lord, I pray that you bring your people. Lord, I pray that indeed you grant success, that your children will hear your voice, and that they will make a choice to follow you all the way. So, Lord, I pray that you bless these meetings, and that, Lord, that you will indeed take charge of everything that will commence in all the weeks that will encamp on this place. May this place indeed be holy ground. That as we come here, Lord, and when we leave this place, we will no longer be the same again. Thank you, Jesus, for hearing and answering our prayer. For we ask in the name of Him who's altogether called lovely. In Jesus' name we pray. Amen. Please be seated.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana ni mwema na wakati wote. Sijui nianzeje, nimekuwa nikijiuliza sasa, what's the opening statement? Yani ninaanzaje? Nianze kwa kumshukuru Mungu sana kwa kuturuhusu kuwepo mahali hapa siku hii ya leo. Hakika Mungu amekuwa mwema sana kwetu. Tumeendelea kuziona fadhili zake, tumeendelea kuiona neema yake, tumeendelea kuona upendo wake. Ninamshukuru Mungu kwa kuwepo hapa leo. Nilete salamu kutoka Dar es Salaam. Nilikuwa makambi, unajua hiki ni kipindi cha makambi huko kwetu. Huku tunakuwa na makambi mawili, North na South, si ndio? Na mara nyingine tunafanya yote kwa pamoja. Huko kwetu Dar es Salaam unaweza ukakuta sabato moja tunafunga makambi 10 katika sabato moja. Kwa hiyo Nimekuwa makambi, nilianza na ya mtaani kwangu Mzizima, alafu nikaenda kambi la Kibamba, nikaenda kambi la Ipagala Dodoma, nikaenda kambi la Bahi, na wote wanatuma salamu. Niliwaambia kwamba mwezi huu wa 8 nitakuwepo huku tukifanya mahubiri. Wametuma salamu nyingi sana, naombeni nipokee salamu hizo. Lakini salamu za pekee kutoka kanisa ninalolilea, kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima pale jijini Dar es Salaam. Hili ndilo kanisa lililoko katikati ya jiji, ndio Central Church ya Dar es Salaam. Najua mnadhani Magomeni ni Central Church, lakini Central Church ya Dar es Salaam ni Mzizima, maana hata maana ya neno Mzizima ni Dar es Salaam. Liko hapo Upanga, na Mungu anatufanyia mambo makubwa sana. Ni kanisa linalokuwa haraka sana. Kila wiki mbili tunafanya ubatizo. Every 2 weeks kuna watu wanamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao hapo. Lakini nilete salamu pia kutoka kwa mke wangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. You see, I left here when I was a boy, but now I'm a man. A married man. Mke wangu anaitwa Haika. Sasa mzee Butoke ameongeza binti mwingine wa kike. Wilma amepata dada yake anaitwa Haika. Ametuma salamu nyingi sana. Alitamani kuwepo pamoja nasi, lakini kuna mwenye nchi anaitwa John Pombe Magufuli. And the man means business, hataki utani. Na huyo binti ni mtumishi wa serikali, alikuwa amekwisha maliza siku zake 30 za likizo. Wakamwambia, as good as it may be wewe kwenda Uingereza, lakini unatakiwa uitumikie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ameshindwa kuja, lakini ametuma salamu nyingi sana. Naombeni mpokee salamu hizo. Pastor and Mrs. Butoke Senior. Maana ukisema Pastor Butoke Dar es Salaam lazima useme junior au senior. Sasa Pastor and Mrs. Butoke Senior wanatuma salamu zao nyingi sana. Wamesema niwasalimie sana. Wanasema wanawapenda na wanawamisi sana. Ujumbe special kutoka kwa Mama Butoke anasema asante kanisa la Angaza kwa kumlelea kijana wako Pengo. Hiyo tu alisema, alinipigia simu nikiwa airport, akasema ukisahau kusema yote, sema thank you Angaza Seventh Day Adventist Church for taking care of my boy. Na naombeni nifikishe salamu hizo. Muda wetu umesonga sana na muda si mrefu, natamani twende kwenye chakula cha mchana. Miriam, hata mimi nasikia njaa. Kwa hiyo very soon, very soon tutakuwa tumemaliza hubiri la leo. Scripture reading imesomwa na Pastor Mamushi, nashukuru sana for that powerful text. Amesoma kitabu cha Luka sura ya 17 na fungu la 32. Luke chapter 17 and verses 32. Luke chapter 17 verse 32 ndio litakuwa wazo letu mchana huu leo. Luke chapter 17 and verse 32. Waliofika waseme amina. Ambao hawajafika waseme subiri kidogo pasta. Sina haraka, nitasubiri. Luke chapter 17 and verse 32. Ninaamini wengi wenu tumefika. Biblia inasema mkumbukeni mkewe Lutu. Mkumbukeni mkewe Lutu. Remember Lot's wife. A very, very short text, but very powerful. Remember Lot's wife. Mkumbukeni mkewe Lutu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, huu muda ni wa kwako wewe Mungu, na watu hawa waliofika hapa ni watu wako, na mimi ni mtumishi wako.
Na neno tunalotafakari ni neno lako. Kwa hiyo tunaomba sana kupitia muda huu uongee na mioyo yetu, tuisikie sauti yako ya upole na ya upendo ikituita katika haki yako. Hilo ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila anayeamini na aseme amina.
Amen.
Remember Lot's wife. These words were said by Jesus Christ himself. Ni maneno ya Yesu. Wale ambao tuna Biblia zenye maneno mekundu, ikimaanisha kwamba Yesu amesema maneno hayo yenye rangi nyekundu, utagundua kwamba maneno hayo aliyasema Yesu mwenyewe, na huo ni ujumbe kutoka kwa Yesu mwenyewe unaosema mkumbukeni mkewe Lutu. Yesu akiwa na wanafunzi wake amezungukwa na makutano ya watu wengi, anajaribu kuwaambia kuja kwake kutakuwa vipi, anajaribu kueleza namna atakavyokuja mara ya pili, na anawaambia kwa mifano, anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walipokuwa wakiuza na kununua, watu walipokuwa wakila na kunywa, watu walipokuwa wakioa na kuolewa, ndipo gharika ilishuka na ikaangamiza dunia nzima. Yesu anatazama makutano usoni, anagundua bado hawajamuelewa. Kwa hiyo anajaribu mfano mwingine, anawaambia kama ilivyokuwa kipindi cha Lutu pale Sodoma na Gomora, watu walipokuwa wakiuza na kununua, watu walipokuwa wakila na kunywa, watu walipokuwa wakioa na kuolewa, ndipo moto ukashuka na ukaangamiza dunia. Anatazama nyuso za watu wanaomsikiliza, anagundua bado hawajamuelewa. Anaenda mbele kidogo ili wamuelewe vizuri, anasema remember Lot's wife, mkumbukeni tena, mumkumbuke sana mkewe Lutu. Na kama mwanafunzi wa Biblia ukisoma fungu hili unajiuliza, what is so special about this woman that I must remember? Kuna nini cha maana sana? Oh, Eric, nimefurahi kukuona. Hiyo ndio mke wako? Haya, ndashime kukuona. Urakoze. What is so special? Nini ni cha muhimu sana kuhusu huyu mwanamke kiasi kwamba Yesu mwenyewe anatukumbusha tumkumbuke? Nini ni cha maana sana kuhusu huyu mama mpaka Yesu akitaka kutueleza habari za ufalme wake anatuambia tumkumbuke? Huyu mama alifanya nini cha maana sana au alifanya nini kibaya sana ambacho Yesu anatamani tumkumbuke huyu mwanamke? Mkumbukeni mkewe Lutu. Wanafunzi wa Biblia mtajua ya kwamba Lutu ni mpwa wa Ibrahim. Sasa hiki Kiswahili huwa ni kigumu. Mpwa, what's mpwa? Mpwa ni niece, niece, nephew. Mwanaume ndio nephew, mwanamke ni niece. Haya, welcome back to Reading. Alikuwa nephew wa Ibrahim, alikuwa anamuita Abraham mjomba. Na Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 tunamuona anapokea wito kutoka kwa Mungu, anamwambia Ibrahim, acha vyote, acha hapo ulipo, beba vilivyo vyako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Ninakwenda wapi? Sijui. Kuna nini? Sijui. Kuna watu wa aina gani? Sijui. Wanakula nini? Sijui. Angalau sisi tuliotoka Tanzania tulijua huku kuna Watanzania, kuna kanisa la Angaza, tutafanya mahubiri St. Barnabas, tutakula baga na pizza. Hello. Vitu adimu. Lakini Ibrahim anapopewa wito hajui anapokwenda. Ibrahim anakwenda kumuaga nephew wake, sasa mpwa wake aitwaye Lutu, anamwambia Lutu, I have received a call from God and I'm going to a place that I know not. Lutu anamwambia Ibrahim, wewe ni mjomba wako, nitakwenda pamoja nawe. Hello. Huyu alikuwa ni mwanaume wa imani. He was a man of faith. Nitakwenda pamoja nawe. Sasa pata picha, Lutu anarudi nyumbani kwa mke wake. Tunakumbuka Na watoto, weka nguo, weka mifugo, tunakwenda. We baba, tunakwenda wapi? Sijui tunakwenda wapi. Halo, tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kuishi pamoja na ndugu yetu Ibrahim. Huko kuna malisho ya mifugo yetu? Sijui. Watu wanaoishi huko tamaduni zao zikoje? Sijui. Wanakula nini? Sijui. Lakini Lutu anasema pack up your bags. Na mama huyu kwa sababu alimpenda mume wake na kumwamini mume wake, akafunga mizigo yake and the journey began. Safari inaendelea, na kwa sababu wameamua kuifuata sauti ya Mungu na kuna baraka katika kuifuata sauti ya Mungu, Mungu anawabariki sana familia ya Lutu na pamoja na familia ya Ibrahim. Very much blessed. Wanapobarikiwa, mibaraka inakuwa mingi kiasi kwamba wanaanza kugombana. Wafanyakazi wa Lutu na wafanyakazi wa Ibrahim wanakosa mahali pa kulisha mifugo yao, wanaanza kugombana. Na Ibrahim kwa sababu ya hekima na utu uzima anamwambia Lutu, kwa nini tugombane? There is no need of having dispute amongst my servants and your servants. Choose today. If you go to the north, I'll go down south. If you go to the east, I'll go to the west. Biblia inasema Lutu akainua macho yake akalitazama bonde la Yordan ambalo lilikuwa linapakana na mji wa Sodoma, na akaona lile bonde linapendeza, lina maji ya kutosha, lina majani mengi, lina maua ya kuvutia. Kwa sababu Lutu anatafuta greener pastures katika maisha like most of us. Kwa sababu Lutu anatafuta greener pastures katika maisha kama wengi wetu, anakwenda na Biblia inasema vizuri, anapokwenda haingii ndani ya mji wa Sodoma. Biblia inasema he pitched his tent outside Sodom. Maana yake ni kwamba alijua hatari za Sodoma, alijua maisha ya Sodoma, alijua ubaya wa Sodoma, na alijua vizuri kwamba Sodom is not a safe place for me. So what do I do? I'm gonna stay nearby Sodom. Why? Ili nipate fursa zilizoko Sodoma, lakini sio mkazi wa Sodoma. Hello? Point number 1 ya ubiri. Ukishachukua direction kwenda Sodoma, hata kama hautafika Sodoma siku hiyo hiyo, kuna siku utafika Sodoma. Hello? Once you turn your face towards Sodom, you might not get to Sodom on that very day, but eventually you will find yourself in Sodom. Kwa hiyo akakaa nje ya Sodoma, anasema okay, nakaa nje ya Sodoma, shopping zinafanyikia Sodoma, halafu tunaishi Sodoma. Akaanza kujiuliza shule nzuri ziko wapi? Ziko Sodoma. Kwa hiyo watoto watachukuliwa na school bus waende wapi? Sodoma. Evening watakuwa dropped nyumbani. Shida ya Sodoma ni kwamba ukiwa umekaa nje, mnapofanya ibada za jioni nyumbani, night club, mziki unasikika kutoka Sodoma. Kwa hiyo huku anaimba Mungu atukuzwe, na kule Rick Ross anaimba nyimbo zake. Sodoma inawakuta pale mlipo. Na sasa shida ikawa ni kwamba mimi ni tajiri, nina mifugo mingi, kwa kukaa hapa sipati trade nzuri, sipati biashara nzuri. Ili biashara iende vizuri, let me go inside Sodom. Na anapoingia Sodoma, sikia, haendi katikati ya mji wa Sodoma, anakaa hapa tu ndani kidogo ya Sodoma. Ndio maana hata ile siku malaika walipokuja walimkuta yuko kwenye geti la Sodoma, meaning kwamba nyumba yake haiko mbali sana. Kwa hiyo alisema, let me get inside Sodom, but I will not live right in the middle of the city. I will live in the outskirts of the city. But the problem is you're already in Sodom. Na dhambi ndivyo inavyomjia mwanadamu. Hakuna anayeamka siku moja na kunywa kreti nzima ya bia. Inaanza kwa kuonja glass, and the glass will lead to two glasses, and then it will be a bottle. Huku mnaita pint, si ndio? Inakuwa pint moja, inakuwa pint mbili, zinakuwa sita, zinakuwa 12. You started outside of Sodom, but as time goes by, you're inside Sodom. Hakuna anayeanza kuvuta sigara pakiti nzima, inaanza polepole, unavuta.
Unavuta nusu, unavuta moja hapo huko nje tu ya Sodoma, alafu unavuta 12 per day, unavuta pakiti nzima, umeingia ndani ya Sodoma. Hakuna anayeacha kanisa siku moja. Unaanza kuchelewa shule ya Sabato, halo. Usiangalie chini hata kama umechelewa leo, uangalie tu mchungaji hapa, hakuna atakaye kujua. Unaanza kuchelewa shule ya Sabato, halafu unaanza kumiss one Sabbath a month, halafu zinaanza kumiss, halafu unaanza kuja kanisani once a month, halafu unaanza kuja kanisani Christmas time, halafu eventually unaacha kuja nini kanisani. Unaanza pole pole outside of Sodom. But once you turn your head towards Sodom, sure enough you will get into Sodom at some day. Wakiwa Sodoma, siku moja Mungu anamtembelea Ibrahim kupitia malaika. Wanakula kwa Ibrahim, alafu Mungu anasema nitakwendaje kufanya jambo kubwa huko Sodoma nisimwambie rafiki yangu Ibrahim? Na ndipo habari zinamfikia Ibrahim kwamba Ibrahim, hawa malaika unaowaona hapa wako njiani wakienda Sodoma, wanakwenda kuangamiza mji wa Sodoma. Ibrahim anajiuliza, kule Sodoma kuna ndugu zangu, kama anakwenda kuangamiza mji wa Sodoma, it means kwamba ndugu zangu nao wataangamia. Na Ibrahim anaanza kuomba, he was praying on behalf of his family members, wale ndugu. Anaanza kuomba, anasema sasa Mungu, itakuwa vipi ukikuta watu 50? Anamwambia watu 50 sitaangamiza. Anaona 50 ni wengi, Lutu mke wake na watoto, no, not enough. Anamwambia Mungu, itakuwa vipi wakiwa 45? Anamwambia 45 sitaangamiza. The bargain inaendelea mpaka wanafika 10. Anamwambia Mungu, kama wapo watu 10 bado utaangamiza mji. Mungu anamwambia Ibrahim, wakiwepo 10 sitoangamiza. Abraham akipiga mahesabu anaona Lutu mkewe na watoto labda ni wengi. Anasema Mungu, vipi wakiwepo watano? Mungu anamwambia Ibrahim, niache niende. Sikia, mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa nini? This woman had someone who was praying for her. Alikuwa ana mjomba wake anaitwa Ibrahim ambaye alikuwa anamwombea, na kwa kuwa na mtu anayemwombea, huyu mwanamke hakupaswa kuangamia. Wengine wetu ambao tuna wazazi wanaotuombea, wengine wetu ambao tuna ndugu wanaotuombea, wengine wetu ambao tuna rafiki wanaotuombea. If you know that your pastor is praying for you, your church elder is praying for you, huna sababu ya kuangamia. Why? Because you have someone praying for you. Na wengine tunasimama leo tukihubiri habari njema kwa sababu kuna watu fulani wanatuombea sana. Mama huyu alikuwa na mtu anayemwombea, na kwa sababu alikuwa na mtu anayemwombea hakupaswa kuangamia. Wanaenda wanapofika Sodoma, Biblia inasema Lutu anawapokea wageni, alikuwa hawajui ni wakina nani, lakini kwa sababu anajua Sodoma ni dangerous, ni hatari, anasema wasitembee ndani ya mji wa Sodoma. Come to my house. Point namba 2. Point ya kwanza, huyu mama alikuwa na mtu anayemwombea, kwa hiyo hakupaswa kuangamia. Point ya pili, huyu mama alikuwa ana mume anayemcha Mungu, alikuwa ana mume mkarimu, na kwa kubarikiwa kuwa na mume mkarimu, kwa kubarikiwa kuwa na mume anayemcha Mungu, huyu mama hakupaswa kuangamia. Halo. Na Yesu anachosema ni kwamba mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa nini? Kwa sababu alipewa kila fursa ya kutokuangamia, lakini kwa sababu alizipuuzia hizo fursa, huyu mama aliishia kuangamia. Na niseme kwa ninyi ambao mmeoa wake wakarimu, kama mme wako ni mkarimu, kama mke wako ni mcha Mungu, kama mme wako ni mcha Mungu, hauna sababu ya kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu huyo mama anakuombea, huyo mama anakuombea, huyo mama anakufariji. Unapoanguka, huyo mama anakuinua. Kwa kuwa na mke Mkristo, kwa kuwa na mume Mkristo, haupaswi kuangamia. Halo, siniwageukie na vijana wa Light Bearers. Nyie ni vijana wangu. Warning, warning, warning. Kuwa mwangalifu unapochagua chupa. Halo, Hakikisha unapata mtu anayemcha Mungu, kwa sababu anakusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Mama White anasema kwa kuoa mwenzi wa maisha anayemcha na kumtegemea Mungu, unafanikiwa katika safari yako ya kwenda mbinguni kwa asilimia kubwa sana. Nini kama utakosea na wewe asiyemcha wala kumwogopa Mungu, ina maana unafeli katika safari hiyo kwa asilimia kubwa sana. Huyu mke wa Lutu, kwa sababu mume wake alikuwa anamcha Mungu, hakuwa na sababu ya kuangamia, lakini pamoja na fursa ya kupewa mume anayemcha Mungu, somehow aliishia kupotea. Mkumbukeni mkewe Lutu. Wageni wanapokuja nyumbani kwake, Biblia inasema mama yule aliwapikia wageni wake. She cooked for them. Huyu mama alipata fursa ya kupikia malaika, na malaika wakala makande yake, wakala ugali wake, wakala nyama zake, wakala githeri chake, wakala matoke yake, ameyapika kwa mikono yake. Lakini bado pamoja na kupikia malaika, pamoja na kuifanya kazi ya Mungu, bado mama huyu aliishia kuangamia. Mkumbukeni mkewe Lutu. Sikia hizi fursa ambazo Mungu anatupatia kuimba kanisani, hizi fursa zinatakiwa zitusaidie sisi kuupata uzima wa milele. Hizi fursa Mungu anazotupatia kuhubiri Injili, haya mahubiri yanatakiwa yatusaidie sisi kuupata uzima wa milele. Itakuwa haina faida kuifanya kazi ya Mungu halafu uishie kuangamia. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu amekuruhusu kuifanya kazi yake, you have no reason ya kupotea. Mkumbukeni mkewe Lutu. She had every opportunity ya kuokolewa, lakini bado mama huyu akapotea. Baada ya kupika, wamekula wameshiba, nakaribia kumaliza, wamekula wameshiba, ndipo zikaanza kusikika fujo na kelele kutoka kwa wanaume wote wa mji mzima wa Sodoma. Wanaume wote wa mji mzima wa Sodoma, sijui walikusanyika kwa njia gani, Profesa Maziku. Sasa hivi unajua ni rahisi kukusanya watu, unaweka advert kwenye Facebook, watu wanakuja. Unatengeneza group WhatsApp, watu wanakuja. Sasa sijui karne hiyo walikusanyana kwa njia gani, lakini usiku ule ule Biblia inasema wanaume wote wa jiji la Sodoma wakajua kuna wageni wenye kuvutia, na tamaa za miili yao ikawakia wageni hawa, na wakakusanyana nyumbani kwa Lutu. Wanamwambia Lutu, walete hao wageni tuwajue. Hawa ni wanaume. Wanasema hawa wageni tunawataka ili tuwajue. Na mama huyu anaona na kusikia maneno haya. In other words, anaona ubaya wa Sodoma, anasikia ubaya wa Sodoma, anaona uovu wa Sodoma, anasikia uovu wa Sodoma. Na huu ubaya na huu uovu ulitakiwa umpatie mama huyu kichefuchefu, ulitakiwa umfanye mama huyu aichukie Sodoma kiasi kwamba akipata tu chance ya kutoka Sodoma atoke akiwa anakimbia bila kugeuka nyuma, maana Sodoma imeoza, Sodoma imeharibika. Lakini mama huyu pamoja na ubaya na uovu wa Sodoma bado alikuwa anaipenda Sodoma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Hata sisi leo tunaona ubaya wa dunia hii. Leo asubuhi tumepata breakfast McDonald's leo. Leo asubuhi tukiwa pale McDonald's na bwana waziri, tukaona mtu mmoja anayefanana kuwa mwanaume tena mweusi, lakini somehow kumbe ni mwanamke, alafu amevaa kimini na ana kigimbi kama mimi, ameweka na extension kubwa tu kama za Mama Ngui, kubwa tu, alafu yuko tu pale McDonald's anacheza na kuimba mwenyewe, sio alikuwa amevuta bangi yule, anacheza na kuimba. Kuja kugundua kwamba ni mwanaume, nilipoona kidevu kimejaa, yaani kidevu kimenyolewa ndevu. Oh, akasema kumbe ni mwanaume. Huu ni ubaya wa dunia hii. Dunia hii imefika huko tunapoyaona haya yanatakiwa yatupatie kichefuchefu, tutamani Toka katika dunia hii tuingie katika dunia ile ya raha. Lakini the problem is tunayaona yote haya, lakini tumerelax. We are okay, we are happy, we are comfortable. Hatuoni shida ya kukaa na mabaya haya. Nimwambieni habari mbaya ni kwamba haya hayatokei tu huku, hata huko kwetu yamekwisha fika. Ukienda Sinza siku hizi unakuta wanaume wamevaa vimini na wameshika mikoba. You wonder in Africa. Unapoyaona haya yanatakiwa yatupatie kichefuchefu cha kutamani kutoka katika dunia hii. Unajua, nilikuwa nasikiliza bunge la Marekani the other week, wanadiscuss na Chomete kwamba watoto wakizaliwa tusiwaamulie kwenye birth certificate kwamba ni wanaume au wanawake. Si mumesikia hiyo? Kwamba tuwapatie uhuru wa waziri ya kuwaacha wenyewe waamue. Yaani akifika miaka 18 ndio ajitazame aseme sasa mimi ni mwanaume, au ajitazame hapa aseme mimi ni mwanamke, halafu ndio aende akajaziwe kwenye birth certificate. Na wanapigia kura hiyo kitu. That's where we are. Na tunapoyaona haya yanatakiwa yatupatie hali ya kuamka ndani ya mioyo, tutamani kuja kwa Bwana. Wanadiscuss sasa hivi kwamba kusiwe na sign za vyooni, kwamba choo kisiwe hiki cha mwanaume au cha mwanamke, maana bwana ni ubaguzi. Halo, mbona mimi nilishangaa, acha sisi tushangae kwanza. Kwamba ukienda chooni wewe ukikuta tu mlango sana, ukikutana na mama zako huko sawa, ukikutana na baba zako sawa, kwa sababu hatutaki kukuamulia kwamba wewe ni mwanamke au mwanaume. Tunapoyaona haya yanatakiwa yatupatie kichefuchefu, tutamani kutoka katika dunia hii ya dhambi. Lakini mkewe Lutu anaona uovu wa Sodoma, anasikia uovu wa Sodoma na ametulia, amerelax. Hata anapoambiwa toka Sodoma bado hataki kutoka kwa sababu ameipenda Sodoma. Ninaomba Wakristo wenzangu, tusiipende dunia hii kiasi kwamba Yesu anataka kutuokoa na sisi tunaendelea kung'ang'ania. Please, tusifike huko. Haya mabaya, huu uovu, huu uchafu utupatie kinyaa, tutamani kutoka katika dunia hii. Mama yule asubuhi, malaika wanawaamsha, malaika wanawaambia jamani, tokeni, maana tunakwenda kuiangamiza Sodoma. Lakini mama yule hataki kutoka Sodoma. Mama yule anakimbizana, anashika hotpot, anaachia. Anakimbia, anashika lip shiner, anaachia. Anakimbia, anashika kiatu hiki, anasahau kama kuna kingine, anaachia. Anakimbia, anashika mwiko huu, anasahau kama kuna mwingine, anaachia. Kumbuka, huyu ndio mwanamke yule yule aliyeambiwa toka uende kwenye nchi usiyoijua, na akatoka bila ulishi. Lakini sasa amekaa Sodoma, akili yake imeipenda Sodoma, ameizoea Sodoma, mfumo wa maisha ya Sodoma umekuwa mfumo wa maisha yake, hayuko tayari kutoka Sodoma. Anashika hiki, anashika kile, anashika hiki, anashika kile. Finally, malaika wenyewe kwa mikono yao, come on now, malaika wenyewe kwa mikono yao wanamshika mama huyu pamoja na familia yake. Biblia inasema wanamtoa mpaka nje ya Sodoma. Sikia, huyu mama hakufia ndani ya Sodoma, hakuangamia ndani ya Sodoma. Wanamtoa mpaka nje ya Sodoma, wanampeleka kwenye mji unaoitwa Soari, ambao ndio mji wa makimbilio. Wanamwambia mama, umetoka Sodoma, moto wa Sodoma haujakugusa, kimbia na usiangalie nyuma. Lakini mama huyu, kwa sababu Sodoma ilikuwemo sana ndani ya moyo wake, anashindwa hata kukimbia kwenda kwenye mji wa kukimbilia, anaangalia nyuma, na Biblia inasema mama huyu anageuka kuwa nguzo ya chumvi nje ya mji wa Sodoma. Katika sehemu ya makimbilio ndipo mama huyu anapoangamia. Katika sehemu ya ukombozi ndipo mama huyu anapoangamia. Katika sehemu ya pumziko ndipo mama huyu anapoangamia. Katika sehemu ya raha ndipo mama huyu anapoangamia.
Japo tuko kanisani, tutaangamia tukiwa ndani ya kanisa. Kwenye sehemu ya starehe ndipo tutakapoangamia. Kwenye sehemu ya pumziko ndipo tutakapoangamia. Kwenye sehemu ambapo inatutakiwa itusaidie katika kupiga hatua moja kuingia mbinguni, ndani ya kanisa ndipo tutakapoangamia. Ninaomba sana katika ibada hii ya leo, mkumbukeni mkewe Lutu. Pastor, kwa nini tumkumbuke mkewe Lutu? Kwa sababu alipewa fursa zote za kuokolewa mpaka za kutolewa nje ya Sodoma, lakini bado aliishia kuangamia. Kuwepo kwako leo ndani ya kanisa, hiyo ni fursa Mungu ambayo amekupatia. Inapaswa iokoe maisha yako, inapaswa ikuandae kwa ajili ya ufalme wa mbingu, na ninaomba ya kwamba usiangamie ukiwa ndani ya kanisa. Hapa Mungu amekuweka ili uweze kuupata uzima wa milele, lakini ukifanya mchezo hapa hapa utageukia kuwa nguzo ya chumvi. Remember, remember Lot's wife, light bearers, karibuni.
Je, umemtafuta Yesu awe kiongozi kweli, Mwokozi wa maisha yako, muombezi wako, au hauthamini hatima ya Ukristo wako? Kuomba kwako ni mzigo, wafanana na dunia. Kuharaka kwayo maovu umeiacha kweli, wadhani usalama, kumbe umeanguka ndugu. Si hao wote waitao Bwana wataurithi uzima milele, bali ni wale watendao mema wanaomwamini. Utende wema, tafute Mungu, ishike kweli nazo amri zake, tengeneza mambo nyumbani mwako ili uokoke. Si hao wote waitao Bwana wataurithi uzima milele, bali ni wale watendao mema wanaomwamini. Utende wema, tafute Mungu, ishike kweli nazo amri zake, tengeneza mambo nyumbani mwako ili uokoke. Na tuchague jina jema hilo kwalo tusalama, jina la Yesu Mungu wetu alotuokoa. Tuwe waaminifu tukizishika amri zake. Ushuhuda wa Yesu Kristo ndilo vazi letu sote. Tuishi kwa hilo daima,